Ya kwanza ilikuwa inanijia ni kusema kwamba sisi timu yetu tunaifahamu vizuri na imetoka kucheza na mtani juzi. Tunafahamu hata goli tulilopata baada ya mechi kuwa ngumu, tulipata goli kwa set pieces. Kwa hiyo nilikuwa nategemea muda wowote kumuona mchezaji wangu yoyote anatengeneza hayo mazingira ya set pieces, ili kwa sababu Aziz Ki yupo angeweza kumaliza ile mechi. Umeelewa? Lakini kwa bahati nzuri kaingia Faisal, bado nikaamini hata hawa wanaoingia wanaweza kutupa matokeo. Kwa hiyo kikubwa ni namna ambavyo wachezaji waliamua kuimaliza hii mechi. Wao waliona kwamba kwanza na mwalimu wamuone KMC yupoje, amekujaje, kwa sababu KMC mpaka anaingia kwenye hii mechi katoka kucheza na Simba, katoka kucheza na Azam, matokeo bado ni mazuri.
Kamfunga Azam, katoa na Simba.
Yes, matokeo yalikuwa mazuri na mwenyewe anakwambia mimi ndo nataka niwe homa ya jiji, nimfunge Azam, nimfunge Simba, nimfunge Yanga, umeelewa? Kwa hiyo sisi cha kwanza tulisema huyu mtu kwa nini ameshinda hizo mechi? Manake huenda akawa na kitu. Lakini leo tulivyomuona, kumbe yeye ndo alikuwa anatuhofia sisi, ndio maana tumepata ile goli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, by the way Jimmy, mimi nimepita mabanda ya video kwanza kabla ya kuja humu.
Kabla ya kuja kwa mpira uko tayari ushaanza kuutazama huko. Du.
Watu wanasema kikosi ambacho alikuwa amepanga Nabi ni kikosi kama ambacho kachoka kukaa Yanga.
Nabi.
Yaani wana Yanga anasema kwa kikosi hichi huyu kweli kachoka. Wewe kwa mara
Nani kachoka?
yani Nabi the way rotation
Okay, swali, twende kwenye swali.
ya kikosi ambavyo alikipanga, amekipanga kawaida sana. Amewacha wachezaji wengi nje wazuri ambao mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanaamini wanaweza kaja kuisaidia timu kama Faisal alivyoingia. What's your comment on that?
Sasa mimi niwaulize hata wana Yanga kwa sababu hapa wapo. Hivi 10,000 na 5,000 zote si hela? Sasa wewe una Faisal, sawa bwana, una Zawadi Mauya, ni wachezaji wa timu gani? Si wa Yanga.
Yanga.
Sasa wakatumike wapi? Unajua ifike muda mimi mpaka huwa natamani nifungue kitu kinaitwa tuition soka sasa. Basi tuanze kupeana elimu wenyewe kwa wenyewe wachezaji, mashabiki, kwa sababu hao wachezaji wakikaa benchi mnasema mbona hawatumiki, wakitumika mbona hujamuingiza fulani. Leo Nabi ametupa elimu, ametupa somo dogo tu kwamba no Mayele no problem. Yanga inaweza kushinda hata kama Mayele hayupo, hata kama hayupo mchezaji mwingine yoyote. As long kwamba inayocheza pale ni Yanga, basi lazima itafanyaje? Itashinda. Ndiyo somo ambayo tumepewa leo. Na Nabi ni mwalimu ambaye kwa akili ya kawaida tu ameshatoka kwenye misukosuko ambayo ya taaruki, si ndio? Huenda leo angesema basi ngoja niende nikaweke booster, ili ni wakomeshe. Kaja na mbinu tofauti. Ndio aina ya mwalimu ambaye amesomea mpira, ndio anayeshinda na wachezaji uwanjani, mazoezini. Wewe mwenzangu na mimi tuendelee kukaa kwenye vibanda umiza, sawa? Tutazame mpira kwa sababu kazi yetu ni kusubiria dakika ya 90. Inasemaje matokeo, tumeshinda tujashinda? Hii kuanza kumpangia mwalimu kikosi, kusema kwamba lazima wapange akina fulani, mpira upo hivyo. Ronaldo leo anakaa benchi, sio kwamba hana uwezo, lakini mwalimu anaangalia nikienda kwa approach ya mechi na Chelsea, Ronaldo atanichelewesha kwa sababu pesi yake ni ndogo, amepungua, lakini nikimweka Rashford pesi yake ni kubwa, itanipa matokeo. Umeelewa? Ndio mpira wa Tanzania, ndio mpira wa dunia ulivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa mashabiki wenzangu kwamba tumwamini mwalimu kwa wachezaji ambao wanawatumia, ndio maana wanalipwa mishahara. Lengo lazima waitumikie Yanga, lazima watupe kile ambacho wamekionesha leo. Kama wewe unaona unataka wachezaji fulani ndio wapangwe, anzisha timu yako basi.
Sasa tuzungumzie ukocha hapa, tumalizie kwa kuzungumzia ukocha. Wewe ni mmoja kati ya wewe ni kocha.
Mimi hapa kocha.
Umesomea sijui kama
Wewe tuendelee tu. Mimi ni kocha yani.
ushapata kwanza cheti chako Jimmy?
Mimi na vyeti, sio cheti, na vyeti.
Sawa, kuna baadhi ya watu wanasema kumchezesha Aziz Ki na Faisal ni kama ni kutorotesha mpira. Watu wanafanya majukumu ya aina moja, wanakuwa wanafanya boli isitembee na nini, huyu anafanya mambo mengi, huyu anafanya mambo mengi.
Kumchezesha Aziz Ki dhidi ya KMC ni matumizi mabaya ya rasilimali watu. Chezaji limeshacheza huko dunia nzima linamjua. Chezaji la EPL Gael Bigirimana unamchezesha dhidi ya KMC, umeelewa? Kwa hiyo KMC leo anajiona wenye bahati sana. Hata ndani walikuwa sikapita hapa mchezaji Awesu Awesu hapa anapiga naye picha. Wenyewe wana sikapita bao wewe hujamuona?
Wewe Jimmy?
Sasa waulize mashabiki wa Yanga, kapita hapo Awesu Awesu kamuona Aziz Ki kageuza, ikabidi aende apige naye picha. Tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wanaovutia mpaka kwenye vilabu vya wengine. Mfano nimekuuliza yeye Nabi, kuna timu ambayo haimtaki? Kila timu inamtaka Nabi. Aya, Aziz Ki kuna timu ambayo haimtaki. So Ukiwachezesha na KMC, KMC nao wana feel proud kwamba kumbe na sisi tupo ligi ya Tanzania. Yanga imetuheshimu, imetuletea mpaka Aziz Ki, umeelewa? Wamejisikia na wao kidogo wapo. Wengine wamepata pata kidogo kale ka harufu cha EPL, umeelewa? Kwa hiyo tunawapongeza KMC kwa hilo, lakini tuwaambie vilabu vingine basi wanapokuja kucheza na Aziz Ki wawe na heshima.
By the way, zungumzia free kick ambayo ilisababisha juzi baadhi ya mashabiki wa timu fulani kukosa raha. Wangefungwa goli la kawaida pengine ingekuwa kawaida, lakini goli walilofungwa kidogo na mechi imekuja kuisha sare. Kuna watu kama lina nini?
Ile free kick, labda niwaambie kitu kimoja kwamba kwa sababu Manula ameongezeka uzito, amenenepa, ameridhika, umeelewa eh? Na hata ukimwangalia msaidizi wake Kakolanya naye hivyo hivyo kanenepa, kaongezeka uzito. Kwa hiyo wote wameongezeka uzito. Makosa yao ni yale yale, uwezo wa kudaivu. Kwa sababu kwanza Manula aruke kule anatafuta nini? Kwa sababu mnamuita Tanzania wani, anaona kama kashamaliza. Kwa hiyo anapopigwa mashine kama ile ananyosha mkono aruki. Kwa hiyo sisi tushajua sasa hivi ili tuwapige wale goli nyingi ni set pieces, kupiga kule kule anapotagia kuku. Umeelewa? Sasa nimpongeze kwanza aliyepiga, lakini sio yeye wa kwanza Aziz Ki kufunga goli. Bernard Morrison si amefunga kule kule. Balama Mapinduzi si amefunga kule kule. Faisal Salum huyo mnamwona Zawadi Mauya kule kule. Ukipigwa msumari wa jahazi ukanyooka kule kule anapotagia kuku, Manula huwa haendi kwa sababu anajua nikienda hapa mawili, Kakolanya ndo awe namba 1, mimi niwe namba 2, biashara sifanyi, mimi nina familia.
Blaza Jimmy, mimi nina swali hapa kidogo. Kutokana na matokeo ambayo wameyapata timu ya Yanga, inaweza kuwa kwa upande wako kishabiki yako vizuri sawa, lakini ni matokeo ya moja moja tangu mchezo wa mwisho dhidi ya Zalan kushinda goli nyingi. Hii imekaaje? Kwa matokeo ya moja moja, wameshinda 1-1, 1-1, imekaaje kisoka na imekaaje wewe kama mwalimu pia ni shabiki wa Yanga lakini pia ni mwalimu?
Waswahili wanasema ili timu iweze kufunga goli nyingi maana yake lazima itengeneze nafasi nyingi. Umeelewa? Sasa nafasi nyingi utatengenezea mazoezini. Lakini kwa ligi hii ninavyoiona mimi ya ligi yetu hii, timu nyingi sasa hivi ziko vizuri. Lazima tuzipongeze kwenye hilo. Hata unavyoona wachezaji wanapocheza na vilabu hivi vikubwa, kidogo wanatumia nguvu na maarifa mengi sana. Na wamesajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo hawakupi nafasi wewe ya kupata nafasi nyingi ili uweze kufunga hizo goli nyingi unazozitaka. Umeelewa? Lakini pia ni soka. Hamna sehemu ambayo imeandikwa kwenye msahafu au kwenye Biblia kwamba Yanga lazima ashinde goli nyingi kwa sababu ana Aziz Ki. No. Tena ukiwa na wachezaji wazuri ndio watu wanakukamia kweli kweli, kwa sababu wanataka na wao wapate sifa kwa kupitia wao wachezaji wako wazuri, waonekane na wao wamewakaba wachezaji wazuri.
Ufikiri kwamba kuelekea kwa mwisho wa msimu hizi goli 1-1, 1-0 haitopelekea kwa kutengeneza ratiba mbaya ya kuwa nani bingwa? Inaweza kuwa pointi tuko sawa, lakini kwa magoli unazidiwa.
Tutachukua ubingwa wa points, sio wa magoli.